Changamoto ya wananchi wa kata ya Magomeni, halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani inaenda kutatuliwa baada ya halmashauri hiyo kutenga shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa dampo litakalosaidia kuondoa adha ya mlundikano wa taka na hali inayoweza kuleta magonjwa ya mlipuko katika maeneo hayo. Mohamed Usinga ni mwenyekiti wa halmashauri hiyo, ameyasema hayo katika kikao cha baraza la madiwani robo ya pili ya mwaka 2024-2025 kupokea taarifa za maendeleo ya kata katika kipindi cha miezi mitatu uliofanyika katika ukumbi wa halmashauri hiyo.
Itatenga milioni 100 kwa ajili ya kuhamisha dampo Sanzale kuipeleka maeneo ya Yombo au maeneo mengine yote yatakayopatikana. Kwa hiyo sasa hivi tuna majibu ya uhakika. Ukienda kwenye mkutano wa wananchi waambie halmashauri ya Bagamoyo inatoa milioni 100, na hiyo tangu dunia kuumbwa, si ndio jamani? Maana kwa dampo lingine ndio lile lile.
Awali akiwasilisha taarifa ya kata ya Magomeni, diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Mwanahamisi Jarufu amesema.
Lakini pia tuna changamoto ya dampo, tunaomba liondolewe ama kuhamishwa kutokana na kujaa uchafu, lakini pia kuwa karibu na makazi ya watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto hii kwetu ni kubwa, na tunapoelekea, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mwaka huu ni wa uchaguzi, tunaweza kwenda kupunguza kura za Chama cha Mapinduzi.
Nao baadhi ya madiwani kata ya Fukayosi Mrisho Some na kata ya Kisutu Aweso Ramadhani nao wakaelezea changamoto katika maeneo yao, huku mbunge wa Bagamoyo Mwarami Mkenge akiomba kuharakisha uboreshaji wa miundombinu katika maeneo ya uwekezaji ili kuongeza mapato katika halmashauri hiyo.
Moja kwa Rubea ilikuwa imeanza kuwekwa taa na hadi hivi sasa umaliziaji wa zile taa naona haujamalizika. Lakini pia na hizi barabara ambazo naisema ya Kisutu na Kingani sekondari, pia ule mradi umesimama kwa muda sio takribani miezi 2. Kwa hiyo hatujui mpaka hivi sasa kinachoendelea ni au kuhusiana na hizo taa pia tumekwama kitu gani.
Changamoto kubwa inayokabili wananchi wa kata ya Fukayosi na maeneo yake. Changamoto hiyo ni uhaba wa maji kwenye kijiji cha Mkenge na eneo la Karimeni kijiji cha Fukayosi.
Barabara ya kutoka Gama kwenda Kitame ambayo ina urefu wa takriban kilomita 10. Barabara hii kimsingi ni barabara ambayo ni muhimu sana kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Bagamoyo kwa sababu ni barabara ambayo inakwenda katika sehemu ya uzalishaji wa mashamba ya chumvi. Katika bajeti ya 2024 2025 watenge shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuanza kuweka tuta kubwa kwa ajili ya barabara ile ili iweze kupitika na kilichopo kule ambao ni madini yetu ya chumvi yaweze kutoka.
Nikiripoti kutoka hapa katika ofisi ya halmashauri ya wilaya Bagamoyo mkoa wa Pwani, mimi ni Sofia Malaki, Mlimani TV.